Ndio maana nashindanga nikiwaambia sikio la kufa alisikiangi dawa. There is no way mtu mwenye masikio yake imekufa hata umuongeleshe namna gani. It's just like a woman who is in love. Unaona, a woman in love, ladies and gentlemen, huwezi muadvise kwa sababu let me tell you, kiliti yake ama kinembe yake inakuanga imefura na inakuanga inawaka moto. Inakuanga inawaka moto, hata haiwezi zikasikia chochote. Unaona? So the same way pia na hawa walaguzi wa madawa za kulevya guys, ni watu already washakula kiapo, hata wasikii kama hata kuna mitandao huku watu wanaongea, hata hawajui, hata kuna possibility hata huyu msichana mwenye ameshikwa ikue hata labda hajawahi sikia hata hizi news za Nduta zikiongelelewa, kwa sababu huenda ikawa hata labda watu wenye waliwafanyia training, wale watu waliwafanyisha training waliwaambia kama wewe ni mlaguzi wa madawa za kulevya lazima ukae away from internet, lazima ukae away from internet, kwa sababu let me tell you, unaweza angalia internet ukaona kitu ikakudistract. Unaona? Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, niko na breaking news hapa hivi guys kutoka India kuhusu huyu msichana kwa jina Judy Wangeci. Judy Wangeci guys ni mwanamke ambaye aliweza kutangazwa nchini Kenya ya kwamba ameshikwa na kilo 2.2 ya cocaine huko hivyo India, unaona. Na baada ya kuweza kupeperusha hizo news kwa mtandao, ladies and gentlemen, Wakenya sasa hivi wameleta shida baada ya kureview kile kifungo chenye India wanapeana kwa huyu Judy. Unaona, India wanasema huyu Judy kwa sababu amepatikana na kilo 4 na upuzi huko hivyo India, watamfunga kuanzia miaka 20 hadi miaka 40 according to vile ambavyo huyu msichana atajitetea. Lakini sasa ile shida iko hapa ni kwamba, ladies and gentlemen, Wakenya wanauliza China. China wenye walifunga msichana kwa jina Margaret Nduta, wanaambiwa kama India wanaweza wakahurumia walaguzi wa madawa za kulevya, hao ni akina nani? Hao ni akina nani kuweza kumnyonga ama kutaka kumnyonga Mkenya ambaye ni msichana amekonda, msichana mwenye ametoka kwa familia ya kishida, wanamnyonga bila hata kumpatia nafasi ya kuenjoy maisha, unaona. Na wanajua kabisa kabisa hizi dawa sio za huyo msichana, huyo msichana ni kupewa, alipewa hizo madawa, unaona. Sasa kitu ambacho Wakenya wanasahau hapa ni kwamba China haikutuma Margaret achukue madawa Kenya hapeleke kwao, unaona. Hiyo nchi guys, hata mkiangalia katika historia yao, hawa watu hata hawajui madawa za kulevya zinauzwangwa pesa ngapi. Wachana na India. India nimeona baada ya kushika huyu msichana kwa jina Judy, ladies and gentlemen, wameweza kusema zile dawa zenye wamemshika nazo ni kilo 2.2, lakini wakasema mpaka zina worth 300 million. Unaona, tangu Nduta ashikwe guys, mshawahi sikia wapi wamepeana figa ni pesa ngapi zenye hizo dawa zinaweza toa kama zinaweza uzwa? Ni wapi mshawahi sikia kitu kama hiyo? It is only in India whereby hawa watu wanajua madawa zinauzwa pesa ngapi, kwa sababu nchini India, ladies and gentlemen, madawa pia uanga zinauzwa na walaguzi wa madawa za kulevya na wanabiashara wa madawa za kulevya India ni wengi, bila kumsahau Adani. Guys, Adani ule mwanaume ambaye alikuwa anafaa kununua uwanja wa Jomo Kenyatta, ladies and gentlemen, ndio aifanye kama sasa entrance ya kupitishia madawa za kulevya wakipeleka India, ndio zitoke huko India zinapeanwa kwa magari, kwa mabasi, kwa mameli, zikipelekwa hizo nchi zingine. Unaona kitu ambacho my friend wa Kenya waliweza kukataa, wakademonstrate mpaka Ruto akarudishia Adani zile pesa zenye walikuwa wamechukuanga pesa zake. Unaona? Even though sasa hivi Kenya guys, mkiangalia sasa hivi huduma namba hii kitu inaitwa SHA inasemekana pia ni ya Adani. Adani pia yeye ndiye aliweza kusimamia, na inasemekana zile pesa zote wa Kenya walichanga kwa hiyo kitu Adani alijichukulia, na hakuna vile anaweza rudisha hizo pesa. Sasa hivi wa Kenya ni waanze safari mpya ya kutafuta kitu ingine yenye inaweza come up ikuwe kama NHIF, kwa sababu SHA na SHI ni kitu ili fail. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So ladies and gentlemen, sasa hivi huyu mwanamke kwa jina Judy Wangeci Ngahu, ladies and gentlemen, inasemekana huyu mwanamke alishikwa tarehe 1 mwezi wa 3 na madawa za kulevya.
Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. Wakati huo ni ule wakati sasa Wakenya walikuwa wana demonstrate, Wakenya walikuwa wameleta shida kuhusiana na hizi maneno za Nduta. Lakini India wakasema waacha wamshike kwanza, watulie kwanza, Wakenya wamalize kupiga kelele, alafu ndio walete hizi news. Unaona, na wakati waliweza kuleta hizi news, wacha nikuambie, Wakenya wamenyamaza. Wakenya wamenyamaza, unaona, mpaka lakini mimi kama Jackson guys ninashangaa. Mwanamke mwenye alishikwa before alikuwa Mkikuyu. Unaona, alikuwa anaitwa Margaret Nduta. Huyu wa pili na yeye pia ni Mkikuyu, anaitwa Judy Wangeci Ngahu. Unaona, huyu pia ni Mkikuyu. So guys, kuna video nimetengeneza hapa jana nikasema ya kwamba msichana mwingine kutoka kwa nyumba ya mlima ameshikwa. Nimeona nimeletwa shida na watu ambao wanasema ya kwamba Jackson ni wewe ni mkabila. Hauwezi ukasema tu msichana ameshikwa bila kusema kwa nyumba ya mlima. Guys, lazima ningetumia nyumba ya mlima kwa sababu mlima ni kubwa guys. Mlima imebeba Wakamba, imebeba Waembu, imebeba Wameru, imebeba Wakirinyaga, imebeba taibu zote guys, imebeba kila kitu my friend. So wakati nasema mlima guys, na maanisha msichana ametoka hiyo pande. Unaona? Si kusema ni Mkikuyu, nilisema ametoka kwa nyumba ya mlima ladies and gentlemen. Lakini ninaona ni kama hii maneno imeleta shida. Nimeleta shida kwa sababu kabisa kabisa watu wa mlima, nimeona baadhi ya watu ambao hawataki kufikiria, wanaona kama Jackson mimi ni mkabila. Sasa hivi guys, nikikuja niwaambia kwamba nchini Kenya guys, the only people wenye wamekubaliwa kukuwa president ni kabila mbili peke yake. Nitakuwa nasema urongo. Saa hii nikisema Wakalenjin na Wakikuyu peke yao ndio wanakubaliwa kukuwa kusimamia kiti cha president. Kama we ni kabila ingine, Mjaluo nini kila kitu, my friend, utafail. Nitakuwa nasema urongo. Mbona hapo hakuna ukabila? Na wakati mtu anauza madawa za kulevya guys, ladies and gentlemen, na watu wanashikangwa ladies and gentlemen, ni wa karibu kabila moja. It is only a half percent ya nini ya wale watu ambao wameshikwa labda wenye si wa mlima ni wachache sana. Na tunapoongelelea kuhusu hizi maneno, tukikashifu hii kabila, tunajaribu kufanya watu wengine wenye ambao pia ni wa kabila the same waogope guys. Usiwahi tafutwa uambiwe ati usafirishe mizigo ama madawa ukubali. Unaona? Tunajaribu kuogopesha wale wengine wenye ambao wajafikiwa, unaona? Lakini tukianza kusema hapa, huyu ni Mkenya wetu ndiye ameshikwa, yes, afai kushikwa, wanamshika kama nani na ni dawa zenye alipewa. Oh, no, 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 that is very wrong. Wawachane na Wakenya kabisa, wa India wakome wa Kenya, Vietnamese wakome wa Kenya. Guys, wacha nikuambie, tutakuwa tunaendekeza ulanguzi wa madawa za kulevya, na hivyo ndivyo guys, wacha nikuambie, tutakuwa tunakosea. Unaona? Kazi yetu my friend ni kuambia hao watu wawache, ni kuwaonyesha kwamba ulaguzi wa madawa za kulevya ni mbaya. Mwenye ameshikwa na madawa za kulevya guys, ladies and gentlemen, wakati uanga anaingia kwa hii cult, ladies and gentlemen, anajuanga consequences, anajuanga consequences, anajuanga vizuri sana akishikwa na hizi madawa maisha yake inakuanga 50-50, it is either anyongwe ama afungwe maisha. Na wakati sasa anashikwa na ananyongwa ama anafungwa, yeye mwenyewe alikuwa anajua inaweza ikafanyika. Lakini wale wenye hawajui guys, kwa sababu hawakulishwa kiapo guys, hawakulishwa kiapo. And this is the reason why unaonanga hata mlaguzi wa madawa za kulevya afinywe namna gani, hata kama ni mwanamume hata afinywe balls namna gani, hata kama ni mwanamke hata akifinywa kinembe na nini, hata akichukua hiyo kinembe guys, wakate na wembe namna hii, watoe hiyo kiliti guys, itupwe huko my friend, ladies and gentlemen, huyo mtu hawezi sema mwenye alimpea madawa za kulevya, kwa sababu anakuanga amehapa kihapo, na kuna mahali anakuanga amesaini ya kwamba ile siku atataja mwenye alimpea madawa, familia yake yote inachinjwa kama kuku. Inachinjwa kama kuku. Si wadanganyi. Na kuna possibility hata wakati Nduta huko Vietnam alipeana jina John Njoroge, kuna possibility John Njoroge my friend I exist kabisa Kenya. Ni kama alipeana jina fake. Hawezi akapeana jina ya ukweli. Tangu lini John Njoroge, jina John Njoroge guys ikakuwa ati mimi sijaiona ati mwenye madawa mwenye sasa ako na kiwanda ni Mkikuyu, sijaiona. The only people wenye uanga wanakuwa ndio wadosi wa hizi viwanda za kutengeneza madawa nchini Kenya, wanakuanga either ma Mexicans ama wa Nigeria. Lakini kusema ya kwamba ati ni John Njoroge, John Njoroge hata kama hakuna vile John Njoroge alitajwa, lakini hadi sasa hivi serikali ya Kenya Serikali ya Kenya haijafanya effort yoyote kushika huyu msichana, unaona? Na huyu msichana jiulizeni ni kwa nini alichukua muda mwingi zaidi. Alichukua miaka ngapi? Alichukua miaka 2 ndio akaconfess ati Njoroge ni nani, kwa sababu huyu msichana halijua CCTV zote zenye ziko huko city center wapi nini nini zile wanga zina rekodi vitu zenye zina recording nyingi huanga zina expire within 6 months ama mwaka moja ama mwaka 2. Ndio kwa maana huyu msichana aliamua kunyamaza for 2 good years, ndio evidence isiwahi patikana, kwa sababu kama angesemanga before ya kwamba alipewa na fulani fulani, imagine serikali ya Kenya ingeanza kuangalia CCTV, huyu msichana alipotoka Kenya alipandia gari wapi, wangeanza kuangalia hizo siku guys, na let me tell you, wangempata. Unaona, wangepata huyu msichana mwenye alimpeleka kwa basi, wangepata huyu msichana mwenye alimreceive kwa basi, kila kitu ingeonekana na hata ile ofisi yenye alienda ingeonekana. Lakini sasa hivi my friend, kitu yenye ilifanyika 2 years ago, ladies and gentlemen, imeshajidelete, ladies and gentlemen, imeshajidelete. Na inasemekana hata zile SIM card zenye walikuwa wanatumia hizo enzi, ladies and gentlemen, ni zile SIM card za kununua, unatumia unatupa, unatumia unatupa, hata hazijulikani. Huwezi trace huyu msichana, ladies and gentlemen, hauwezi ukatrace huyu msichana, unaona? So Wakenya, kile kitu chenye kiko hapa ni kwamba mjaribu kutafuta huyu Njoroge mumupate. Mkishamupata, ladies and gentlemen, serikali ya Kenya imuchukue impeleke Vietnam wa exchange na Nduta, unaona, kwa sababu Nduta ako more special kuliko Njoroge, unaona. Lakini bila hivyo, ladies and gentlemen, hatuwezi. Alafu pia kuna kitu hapa guys, nimekuwa nikilala usiku kinanisumbua sana. Wakati Nduta alikuwa nyongwe, walisema hawatamunyonga kwanza, watamunyonga on Monday masaa ya jioni. Na sidhani kama hawa wa Vietnamese ni wajinga waseme hawatanyonga siku fulani, waseme watanyonga siku fulani na wakose kunyonga. Unaona? Hata wale viongozi wenye wamekuwa wakiandamana wakienda kwa hizo familia za wenye walipatikana na madawa, wakienda wakisema ya kwamba ati wanapanga mikakati za kuenda huko waende wa negotiate. Unashindwa watu kama hao wanaenda kunegotiate nini wakati sheria za Vietnam ziko very clear. Guys, niliwaambia hapa na nikarudia. Niliwaambia guys, Vietnam wamesema vizuri kabisa, ukipatikana kwa tumbo yako umebeba cocaine ambayo ni grams 100, grams 100 unanyongwa. Unaona? Sasa you can imagine grams 100 hiyo ni nusu quarter. Sasa you can imagine my friend, huyu msichana alipatikana na grams elfu ngapi? Alipatikana na grams 2000. 2000 guys, tukiangalia ni mara 100, ukiweka ni that is 100 times 20, that is 2 kg. Sasa you can imagine huyu msichana anafaa kunyongwa mara 20. Kama alikuwa anafaa kunyongwa na grams 100 na amepatikana na grams 2000, sasa anafaa anyongwe mara 20. Nikuulize guys, ladies and gentlemen, mtu mwenye anafaa kunyongwa mara 20 guys, mnaweza mkatumia mbinu gani huyo mtu awachiliwe free aletwe Kenya? Wakenya wanasema ya kwamba ati huyo msichana anaweza bado hukumiwa hata kama ni kunyongwa, lakini asifungwe huko China ama huko Vietnam, aletwe Kenya anyongewe huko ama afungiwe huko. Nani anaweza kukubali kitu kama hiyo, ladies and gentlemen? Nani anaweza kukubali kitu kama hiyo? Kama Joey mwenyewe mwenye walihusikana na Maribe sijui kwa kifo ya msichana fulani huko hivyo Kilimani, ladies and gentlemen, mwanamke ambaye alikuwa ni tajiri sana. Hiyo kifo, hiyo kifungo ya Joey iliendaenda aje? Mara amefungwa maisha, mara sijui amefanywa nini, mara sijui tena ameachiliwa. Sasa hivi hata nasikianga Joey, hata ukigoogle sasa hivi kwa internet utasikia Joey aliachiliwa. Kenya my friend, let me tell you guys, ni nchi ambayo guys hata sisi wenyewe wenye tunaishi ndani hatuielewangwi, unaona? Na kama Kenya yetu guys, president wetu amekuwa named the second in the world kama the most corrupt president. Mtu kama huyo guys anaweza enda kunegotiate na nchi ya Vietnam kufanya nini wakati nchi yake ndio ina produce madawa za kulevya? Guys, hebu fungukeni macho bana. Wacheni kubebwa ujinga, wacheni kubebwa ujinga. Nataka Wakenya sasa hivi mfunguke macho na msikuwe watu ambao mnadriviwa na emotions. Unaona, ukisikia Mkenya ameshikwa na madawa za kulevya, anza kwanza kujiuliza huyu mtu alikuwa anaenda wapi na madawa za kulevya? Jiulize. Huyu msichana kwa jina Judy Wangeci, huyu msichana wacha nikuambie ni mang'aa sana, ni mang'aa sana. Huyu msichana guys, mkiangalia inasemekana ya kwamba huyu msichana alipatikana na kilo 4 na quarter. Dawa kilo 4 na quarter, ladies and gentlemen.
Hizo ni nyingi, na alikuwa amezipaka, my friend, alikuwa amezipaka ni kama mikate. Unaona? Na wakati nilikuwa naongelelea hizi stories za Nduta, nilikuwa naambia Wakenya, sasa hivi tunaongea kuhusu stori za Nduta, jinsi ambavyo alisafirisha madawa. Imagine alitoka na madawa Kenya na basi siku 3 akafika Ethiopia, akapanda ndege ikaenda, akafanya transit wapi? Huko Qatar. Na alipotoka Qatar, ladies and gentlemen, akaenda moja kwa moja hadi wapi? Hadi Vietnam. Na hizo madawa alikuwa anafaa kupeleka Laos. Lakini guys, baada ya msichana kushikwa, familia yao imekuwa ikinyamaza hizo muda zote, haijawahi kuja, haijawahi ambia watu, haijawahi hata media waambia kwamba wanakuanga na mtoto mwenye anakuanga amefungwa ndani. Hawajawahi, wamenyamazianga. Unaona, wakati msichana anaenda kunyongwa sasa ndio wanajitokeza, wanakuja na story tofauti tofauti. Mara wanasema alikuwa anaenda sijui Saudi Arabia, mara sijui anaenda wapi. Na sasa hivi msichana Vietnam waliposikia hizo news kwa mtandao, walikuja wakasema visa yenye tulishika nayo na huyu msichana ilikuwa a tourist visa. Unaona? Na ilikuwa inaonyesha huyu msichana hata hakupandia Jomo Kenyatta vile ambavyo familia ilikuwa imesema mara ya kwanza. Walisema huyu msichana alipandia Ethiopia. So you can imagine huyu msichana kwanza makosa yenye alifanya ni kutoka kwa nchi yao na kwenda kupandia ndege wapi? Kwenda kupandia ndege Ethiopia. Hata kwa reception ya Ethiopia mwenye alikubalia huyu msichana kupanda ndege kwanza, kitu ya kwanza huyo mtu anafaa kushikwa na afungwe. Unaona? Ni makosa sana wakati Muganda anatoka Uganda anakuja kupandia ndege Kenya wakati kwao kuko na airport. Unaona? Imagine mtu anatoka Tanzania anakuja anapandia ndege Kenya wakati Tanzania kuko na ndege. Does it make sense, guys? Does it make sense? Wacha mtu, my friend, acheze kwa mlango yake. Wacha kila mtoto acheze kwa mlango yake. Mtu apande ndege kutoka kwa nchi yao, hata ni heri afike Kenya wakati ana transit, ladies and gentlemen, itaeleweka. Lakini my friend, huwezi kuniambia, my friend, uteseke siku 3 hivyo vyote kwa barabara bila kuoga ukiwa unanuka uchafu. Kwa sababu tu, ladies and gentlemen, unataka zile madawa umebeba zifike. Alafu mniambie kama hiyo nchi, guys, inaweza wasikiliza. Huyu msichana kwanza, kitu ya kwanza anafaa aongee ukweli, atuambie vizuri kabisa kabisa nini kilifanyika, kwa sababu mimi ninashuku hiyo information yenye alipeana, hiyo yenye aliconfess na mdomo yake, ladies and gentlemen, naona ni ya uongo. Hata familia wamesema ya kwamba hiyo story ni ya uongo, haikutoka kwa mtoto wao. Kwa hivyo kuna kitu wanajua na hawataki kusema. Unaona? Lazima wa defend mtoto wao, lazima wa defend mtoto wao, ladies and gentlemen. Unaona? Kwa hivyo guys, ladies and gentlemen, watu wenye ambao mnasafirisha madawa za kulevya, ladies and gentlemen, mujichunge, mujichunge sana, mujichunge sana. So wakati huyu Judy ameshikwa, inasemekana ameweza kuzuiliwa huko India kwa jela yenye inajiitwa Sabarmati Gujarat. Sabarmati Gujarat mjini Delhi. Delhi Airport huko ndiye alishikwa na hizo madawa. Na huyu msichana ameshtua. Huyu msichana kuna possibility atawachiliwa kwa sababu, my friend, let me tell you, wa India, ladies and gentlemen, hizo ni pesa tupu. Huyo msichana watafanya fanya tu namna hii, wafanya fanya tu namna hii, atawachiliwa na hizo dawa zitapotelea. Kwa sababu let me tell you guys, let me tell you, kuna watu watatajirika. Unaona? Kwa hivyo kuenda kuhonga India, ladies and gentlemen, ni very easier kuliko kwenda kuhonga Vietnam. Kwa sababu Vietnam hata kwa barabara, watu wenye wanatembea kwa barabara, ukitaja tu jina cocaine usikikwe, yani mtu mwenzako akusikie ukisema, my friend, unashikwa na unatupwa ndani. Uelezee vizuri vile ambavyo unajua mambo na madawa. Si kama Kenya unaweza taja tu madawa na wakuachilie. India hata, yani let me tell you guys, Vietnam hawajui hata dawa zinauzwa pesa ngapi, hawajui. Na wakishazishikanga uwanga wanazichoma. Uwanga wanazichoma zinaisha. Unanipata? Lakini India, my friend, wako mpaka na vipimo, wanajua mpaka vipimo, wako na mashini za kupima mpaka hiyo madawa imesafirishwa iko na makali kiasi gani. Unaona? So wanaenda wanapiga value ya hiyo madawa mpaka wanakuambia ni 300 million, ladies and gentlemen, zenye huyo msichana alikuwa anasafirisha. Alafu unasema ya kwamba India ni nchi mzuri. Kama huyu Adani, my friend, angechukua uwanja wa airport wa Kenya ndio tungejua tujui. Hizi mashamba tunaona waheshimiwa wakubwa hawa, mnaona wako na mashamba kubwa zimefensiwa na mamiti round, ladies and gentlemen. Huko katikati wangekuwa wanapanda bangi, my friend, wanapanda madawa na macocaine, ladies and gentlemen, wanasafirisha usiku na mchana na hatungewahi jua, hatungewahi jua. Unaona?
But I thank God guys, sasa hivi tumeweza kulearn, tumeweza kufunguka macho, na sasa hivi Wakenya wengi nimeona wakati wanaona kitu mbaya uwanga wana demonstrate, unaona. Lakini kwa familia ama kwa tribe yenye huyu msichana anatoka ni huzuni, ni huzuni sana, kwa sababu ladies and gentlemen, hata mwezi jaisha tangu mwenzao mwingine aweze kuhukumiwa kunyongwa. Wakati huo sasa hata bado wanajaribu kufikiria, wangoje wasikie kama labda alinyongwa ama hakunyongwa, tena mwingine tena nashikwa tena na madawa. Na niko na hakika hivi venye nina record guys, kuna mahali tu mwingine na yeye ananiangalia akiniwatch akiniambianga, "Jackson, wewe ni mjinga," akipakingi madawa zake na yeye aanze safari, unaona. So ndio maana nashindanga nikiwaambia sikio la kufa alisikiangi dawa. There is no way mtu mwenye masikio yake imekufa hata umuongeleshe namna gani. It's just like a woman who is in love. Unaona, a woman in love, ladies and gentlemen, huwezi muadvise, huwezi muadvise kwa sababu let me tell you, kiliti yake ama kinembe yake inakuanga imefura na inakuanga inawaka moto, inakuanga inawaka moto, hata haiwezi zikasikia chochote, unaona. So the same way pia na hawa walaguzi wa madawa za kulevya guys, ni watu already washakula kiapo, hata wasikii kama hata kuna mitandao huku watu wanaongea, hata hawajui, hata kuna possibility hata huyu msichana mwenye ameshikwa ikue hata labda hajawahi sikia hata hizi news za Nduta zikiongelelewa, kwa sababu huenda ikawa hata labda watu wenye waliwafanyia training, wale watu waliwafanyisha training waliwaambia kama wewe ni mlaguzi wa madawa za kulevya lazima ukae away from internet, lazima ukae away from internet, kwa sababu let me tell you, unaweza angalia internet ukaona kitu ikakudistract, unaona. So lazima mambo ya simu nini, kila kitu weke kando. Hawa watu wangu wanasafiri bila simu, bila chochote, wanasafiringi tu wakiwa kwa giza namna hiyo, ladies and gentlemen, kwa sababu ya kuwa track. How vipi, ladies and gentlemen? So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video, but in the meantime guys, ningependa muweze kuacha maoni yenu hapo hivyo kwa comment section, muniambie maoni yenu ni gani, ama niko right ama niko wrong, unaona. Lakini mtu wa nyumba aki comment vibaya, nitaelewa, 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 manake damu ni mzito kuliko supu. Au vipi guys? Let us meet on the next video guys. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.